Sijakam na mbogi, nimekuja peke yangu, nawakilisha mbogi, masista na ndugu.
Elena countdown fulani amazing, ngoma 20 ama video 20 za gospel ambazo zimetoka this year bana. Mimi nakupa tu zenye zimetoka this year, zenye zimetoka last year na zile year zingine tutaziangalia baadaye. Tunajaribu kuangalia bana this year wasanii wa Nakuru ambao wanafanya gospel wamefanya kazi kiasi gani. Year iko na 12 months yani. 12 months ndo the entire year. Lakini hizi video ambazo nahesabu size ni 20. Ina maana kwamba each and every month somehow kuna video moja ambayo imetoka, kuna video moja ambayo imefanywa. So inaonyesha kabisa bana wasanii wa Nakuru waga wa gospel wana value kiasi gani video, wamefanya kazi kiasi gani, investment wamewekeza kiasi gani kwenye video zao, na wanataka waendelee mbele kiasi gani, na zaidi wanataka washuke kiasi gani ndo Mungu aonekane. You understand? Namba 9, Mashegere Timam. Uweze ukataja wasanii ambao wanaimba, wasanii ambao wanajua kuandika Nakuru, Kenya nzima bila kumtaja Timam yani. I'm a big fan wa Timam. Hatujaipatana, hatujai piga story and stuff like that, but I'm a big fan. Nimekuwa nikifuatilia ngoma zake for a long time. Toka kipindi yako na muziki umeenda shule mpaka saizi ako mtaani kabisa pande za Nairobi, anafanya sawa. August tarehe 7 amefanya Mashegere. Na by the way, Mashegere ndo Jeremy akafanya cover ambayo imeingia kwenye countdown fulani amazing namba 16. Namba 9 ndo original ambayo amefanya Timam. Mashegere inamaanisha cuff ama pingo yani handcuff. Pingo ama shiko mashegere. Something ambayo unafaa kujua kuhusu Timam ni title za ngoma zake huwaga very unique yani. You remember, Mashegere imekuja saizi, kulikuwa na Kamagera, previously ambayo inamaanisha Concordia and stuff like that. So ni mtu ambaye anajua kufanya sana, anajua mpaka naudhi yani. Anafanya vizuri bana. Check out video ya Mashegere alafu nirudi nikwambie kwa nini hii video iko namba 9 na kwa nini mimi mwenyewe naipenda na kwa nini wewe mwenyewe pia unafaa uiangalie. Fungua Mashegere yote yanayosababisha wao wasisonge mbele, we ni genje kuna likushindalo. Mashegere Timam.
Sijakam na mbogi, nimekuja peke yangu, nawakilisha mbogi. Masista na ndugu zangu wameshikwa mateka, addiction zimewakaba, wengine wao wana opt kamba, sherehe imegeuka na kuwa nasa, wengi wao wanazama kwako pekee ndio.
Matumizi ya Zogo, of course ni rekodi yake ambayo imetoka 4 months ago. Unaweza ukiangalia kwenye channel yake, you understand. Kuna siku moja pia bado kuna huja, kuna gani tena? Huja nini? Huja Jam pia imetoka bana kwenye channel yake ya Timam Evans. Kuna Giga Gaga, kuna Mtakatifu. I know a lot of people love this one as well. Mtakatifu, kuna Kamagera, kama Kamagera, niko hapa ninakungoja, niko wera. Kuna Bless Me, kuna Ibada imetoka pia bana. Shout out to Timam. I hope one day tutapatana bana, tupige mastori zingine zaidi. Kila kitu kama kiende vizuri. Check him out kabisa kwenye of course social media zake. Kila kitu kama kiende vizuri. Heshima kwa mtaa Kiroho Safi. Bana, kitu ambacho ningependa kukwambia kwamba hii ni countdown yako. Hizi ni ngoma zako 20 ambazo zimetoka these years za gospel Nax Vegas sana sana. Uzalendo kwanza, biashara baadaye. 2020 ni videos ambazo zimetoka 2020 peke yake. Na kama haitoshi hivi, bado mimi niko na story nyingi kabisa kwenye CalebKoyo TV ambazo ziko kwenye channel already. Inabidi ume scroll down hapo bana, uchukue story ambazo wewe mwenyewe unaweza ukatumia zikuweke sawa. Na zaidi kumbuka kusubscribe. Kama unatumia simu inakupa nafasi bado kusikiliza sauti ya maana ya Presenters Vice President, na pia kutazama video amazing kama hii hapa. Of course, you understand, once amazing always amazing. Lakini kwanza tuendelee kabisa kupiga mastori za kwetu.
Sijakam na mbogi, nimekuja peke yangu, nawakilisha mbogi, masista na ndugu.